Ni kosa kwenye maisha kuhisi au kuamini kwamba wewe unajua zaidi kuliko mtu yoyote. Hilo ni kosa. Lakini kosa kubwa zaidi ambalo pia unaweza kulifanya kwenye maisha yako ni kupuuzia mawazo mengine, au ni mawazo ya watu wengine, au kuamini kwamba wewe hauwezi kujifunza chochote kupitia mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo kuna vingi sana tunaweza kujifunza kutoka kwenye mawazo ya watu wengine, maisha ya watu wengine, mapito ya watu wengine, mafanikio ya watu wengine, maanguko ya watu wengine. Yote haya yanatupa vitu vingi sana ambavyo kama tutakuwa makini, basi tutajifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha. Ndio maana nilivyokuwa nafungua channel ya Success Path Network, sikufikiria slogan yoyote, kwa sababu nilikuwa naona kwamba hii ni sehemu ambayo nataka iwe watu wengi wanajifunza, halafu wakawafundishe wenzao chochote. Ikitokea hiyo transition kwamba elimu kutoka hapa afu huyu akaenda kufundisha wengine na yule mwingine akafundisha wengine, mimi naona nini? Each one teach one. Kwamba kila mtu anaweza kumfundisha mtu mwingine na pia kila mtu anaweza akajifunza kutoka kwa mtu mwingine. This is it. So karibu sana kwenye Each One Teach One episode 2. Na leo tutapitia baadhi ya comments za watu ambao wametufundisha vitu vizuri kwa namna ambayo wanaandika. Mara zote huwa nawasisitiza kwamba ukitaka kushiriki au kushirikishwa katika episode hii, hakikisha ukicomment, jaribu chezesha akili, fikiria, andika kitu ambacho unaona kitakuwa ni constructive, watu watajifunza, alafu usisahau kuandika jina lako na sehemu unapotokea. Karibu. Tumerejea, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. I'm so happy today. Kwa nini? Kwa sababu hii ni Each One Teach One episode 2. Kwa wale wageni, hakikisha una subscribe, twende pamoja. Maana yake nini Each One Teach One episode 2? Each One Teach One ndio slogan ya channel yetu, na sisi tunaitumia kwa kujaribu kuangalia nani ameandika kwenye comment ujumbe ambao tunaona kwamba unaweza ukatufundisha kitu au ukatupa kitu fulani cha kujisikia vizuri au vibaya, vyovyote vile, lakini tuwe tumejifunza kitu. So, let's go. Kwenye comments ambazo nimeziandaa kidogo za wiki hii, nafikiri hapo mbele mbele itabidi tuanze hata kutoa zawadi labda kwa watu wanaandika vizuri zaidi. Itakuwa nzuri. All right. Okay. Comment ya kwanza leo naenda nayo ilikuwa ni kupitia somo letu kwenye Instagram, somo letu kwenye YouTube ambalo linasema jinsi ya kufanikiwa sehemu unapopigwa vita. Kwamba unawezaje kufanikiwa sehemu ambapo unapigwa vita. Now, huyu hapa anaitwa Benedicto Nywage. Benedicto Nywage anasema, imani yangu inaniambia kuchagua njia yako ya tofauti ni vizuri. Imani yangu inaniambia kuchagua njia yako ya tofauti ni vizuri, lakini omba sana usianguke katikati ya mchakato kabla ya matokeo kutokea. Unaweza kugeuka mtumwa maisha yako yote yaliyobaki kwa wale waliokuwa wanakupinga kuonekana wale waliokuwa wanakupinga kuonekana kwamba wameshinda. Nafikiri nimemuelewa. Hili somo nilikuwa naongelea kwamba namna gani unaweza kufanikiwa sehemu ambapo unapigwa vita. Kwamba unajaribu kufanya hiki lakini watu tena wa karibu kabisa wanakuambia huwezi bwana, wewe huwezi ndugu yangu. Hivi vitu vigumu vya watu wengine, familia sio zetu za kufanya mambo haya. Wewe umeshaona wapi kwenye jamii zetu mtu akatoka akafanya mambo haya? Achana nayo kaka. Hivi vitu vigumu sana ndugu yangu. You see? Sasa naona nimeichukua hii comment kwa maana maalum sana kwa sababu yeye huu ni wasiwasi. Anasema kwamba imani yangu inaniambia kuchagua njia yako ya tofauti ni vizuri, lakini omba sana usianguke katikati ya mchakato kabla matokeo hayajatokea. Unaweza ukageuka mtumwa maisha yako yote. Kwa nini ugeuke mtumwa? Brother, kwa nini unafikiria hivi? Kwa nini unafikiria kwamba yani ukifeli unaweza kuwa mtumwa? Sasa ngoja tuweke somo. Mafanikio yoyote yale yanaambatana na kufeli. Biashara yoyote ile ili ifanikiwe upate faida, basi hasara ni sehemu kabisa ya biashara hiyo. There is this simple quote wanaipenda sana, inasema kwamba loss is part and parcel of any business, kwamba hasara ni sehemu kabisa ya biashara yoyote ile. Watu wengi wanashindwa kuanzisha biashara au wanashindwa kuendelea na biashara au wanashindwa kuzifanikisha biashara kwa sababu huwa wanaanza na mtazamo mmoja pekee wa upande wa kulia kwamba faida, faida, faida. Siku ikija hasara wanaona what is happening? Kuna kitu hakiko sawa. Yes, kuna kitu hakiko sawa, lakini utakiwa ucheki ujue nini hicho hakiko sawa na ukirekebishe urudi tena. Lakini ile tu kosa la kwanza mtu hataki kurudi tena. Kwa hiyo hata lazima utajenga hofu. Hata ukienda kuanzisha kingine lazima utaganda tu. Hii bwana, hii pia ikianguka itakuwaje? Hatuendi hivyo. Fanya, kosea, rekebisha, njoo tena. Fanya, kosea, rekebisha, njoo tena. Fanya, kosea, kwa sababu Naamini mara ya tatu hauwezi kurudia makosa mawili uliyoyapitia nyuma. Mara ya tano hauwezi kurudia makosa manne uliyoyapitia nyuma. Kwa hiyo kuna muda utafika kutakuwa hakuna makosa na wewe utakuwa expert, utakuwa mtaalamu. Hapo ndipo utaalamu utaanza kukulipa, kwa sababu wapo watu watakuwa wanaanza shughuli hiyo, wewe tayari unaijua vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja mtu ukimwangalia tu hivi anavyoanza kuambia, wewe ushakosea, ushakosea, sasa sikiza, ili usipoteze hiyo, nitakuonesha shortcut ambayo utalipia, atakulipa. So itakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo nakushukuru Brother Benedict kwa kushiriki, lakini nataka nikutoe hofu kwamba kuanguka kusikupe hofu ya kuogopa kufanya kiasi kwamba useme kwamba ufanye lakini uombe sana usianguke. Mimi ni bora uanguke sana kwa sababu utakuwa mtaalamu sana na utafanikiwa sana. Tuende kwenye somo la pili. Kuna somo lingine linaitwa Maadui 9 wa muda wako. Kwenye somo hili kuna mtu anasema kwamba bro, kwenye swala la kupanga vitu kwa umakini watu hapo ndio wanakuwa na tatizo hasa kwa wanafunzi kama mimi. Kupanga madaftari, kupanga vitabu vya kujisomea na hata mavazi ndiyo yananichelewesha kuwahi masomo shuleni. Safi. Asante. Maadui 9 wa muda wako. Hiki anachokigusia exactly nimekiongelea katika somo hili pia. Kama hujaliona somo hili na ungependa kuliona, just click hapa hivi utaona video hiyo. Baada ya somo unaweza click hapo na utapata list ya video zote ambazo nitakuwa nimezilink hapa, kuanzia ya kwanza na hii ya pili, sawa? Kujipanga vizuri na kupanga kila kitu inasaidia sana kuokoa muda wako. Kwa mfano, una simu yako, funguo yako ya gari, una sijui soksi, yani vio vina sehemu maalum. Hata ukija umechoka, yani umevua saa, unajua saa yangu wanaiweka hapa. Funguo ya gari inakaa pale. Kila kitu sehemu yake, sehemu yake. Hata ukija umechoka kiasi gani, kila kitu sehemu yake, kwa sababu itakusaidia kuokoa muda. Siku ya pili ukiamka hautapoteza muda. So the same thing, wewe unapanga madaftari, unapanga vitabu vya kujisomea, sijui mavazi, vinakuchelewesha vipi? Kila kitu kiwepo sehemu yake, ni rahisi sana. Kwa sababu ukiamka, hata kama umeamka umechelewa, ukishoot bafuni fast, umerudi, umeshamaliza, unajua suruali iko wapi, shati iko wapi, yaani unavipitia tu, unavipitia on your way out. Sawa sawa, unakuwa umemaliza. Okay, tuangalie comment nyingine kwenye Each One Teach One. Somo lilikuwa ni jinsi ya kufanikiwa sehemu unaopiga. Oh, somo lile lile. Huyu hapa anasema, anaitwa Agent X. Agent X anasema, asante sana Mr. Ezden, kwa kweli elimu hii umekuwa faraja kwangu. Binafsi mahala nafanya kazi nakutana na upinzani mkubwa sana, ila ninachofanya ni kupuuzia na kuchapa kazi, na kikubwa zaidi najitolea muda wangu wa ziada kukamilisha kila kitu. Binafsi najua ndio changamoto zenyewe mahala pa kazi. Asante sana. Okay, nashukuru sana. Nafikiri ilikuwa ni kama comment. Nashukuru sana brother Agent X if that's your name. All right. But you know yourself, huh? Sawa sawa, kwamba unapopigwa vita sehemu za kazi, chukulia hizo ni changamoto, funika, endelea na kazi. Sawa. Twende cheki comment nyingine. Ilikuwa kwenye somo la jinsi ya kupata scholarships nje ya nchi. Alright. Huyu anasema mimi ni mhitimu wa kidato cha 6, nilitaka kujua kama kuna uwezekano wa kupata ufadhili nje ya nchi. Actually nimeileta hii comment makusudi sana kwa sababu nimeona bado zinaendelea kuja. Japo nilifanya video moja juzi kati hapa nikatoa ufafanuzi zaidi. Haya yote yalikuja baada ya kumfanyia interview bwana EBM au Ernest Boniface Makulilo ambaye anajihusisha na masuala ya kuwatafutia watu scholarships na kuelekeza kuhusiana na green cards, mambo yote haya kwa ujumla, jinsi kupata kazi ughaibuni, kuishi ughaibuni au kupata elimu katika vyuo ambavyo viko nje za nchi huko. Yeye anahusika na mambo haya yote. Kama jambo hilo linakuhusu nawe pia, tafadhali click hapa hivi uione hiyo video hapo kwenye kona, click that video. Baada ya somo utaklik, utaenda utapitia yani taarifa zote ziko hapo, na uzuri wana ofisi tayari hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wote ambao wanatafuta, wana maswali mengi kuhusiana na scholarships, jinsi ya kupata, basi namna ni hiyo. Alafu kuna somo lingine lilikuwa la muda kidogo, linaitwa jinsi ya kuanza na kukuza biashara. Huyu mtu kasema, nawezaje kupata vitabu vyako, niko Dar es Salaam. Nafikiri pia issue hii haina tofauti na issue hiyo ya scholarships, kwamba ni maswali ambayo yanaendelea kujirudia. Lakini naomba nikwambie, hata sasa hivi jaribu. Hebu nenda kwenye description hapo chini katika video yangu yoyote ile. Video yoyote ile on YouTube, pale chini nimeandika kuna sehemu jinsi ya kupata vitabu. Nimesema utume ujumbe gani, kwenye namba gani, vitabu utapata. Sawa sawa. Kwa hiyo very simple. Nenda chini kwenye description utapata vitabu. Sawa sawa. Kuna somo lingine linaitwa jinsi ya kujitambua kwa haraka zaidi. Fatma Abdallah aliandika, anasema, kaka, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri unayotoa. Nashukuru sana. Amin.
Hakika kupitia wewe nimeanza kujitambua mimi ni nani. Nashukuru sana dada yangu. Okay? Anasema huwezi amini, kwa miezi miwili ya kufuatilia masomo yako yamenipa ujasiri mkubwa wa kutatua matatizo makubwa, tatizo kubwa nilokuwa nalo katika familia yangu. Sijisifu, ila alhamdulillah ni hatua kubwa sana katika safari ya kubadilisha maisha yangu. Na kufuatilia nikiwa Mombasa, Kenya. Nakushukuru sana. Huu ni ushuhuda naweza nikasema ambao ni mzuri sana, ameuandika katika video yetu au somo letu la jinsi ya kujitambua kwa haraka zaidi. Pia you can click here kuona video hiyo. Nakushukuru sana dada Fatma, kitu kizuri. Tuangalie comment nyingine kutoka kwenye somo la jinsi ya kupata chochote unachotaka. Huyu anaitwa Sadati Ali, anasema naitwa Sadati Ali, niko Rukwa. Mimi ni mwana Success Path. Bwana, mimi nakukubali kabisa, wewe ndio, kwa sababu wewe ndio umefuata vigezo kabisa, yani umejitambulisha na umesema sehemu ulipo. Great, Rukwa. Wasalimie sana huko. Anasema siku zote nikisikiliza jumbe zako huwa napata tafsiri tofauti sana ambazo zinaleta maana sana. Kwa hiyo asante. Nakushukuru sana kaka. Hiki ndio haswa sisi tunakidhamiria. Tunatengeneza masomo haya ili yawasaidie watu waweze kupiga hatua, watoke pale walipo waende sehemu ambayo ni bora zaidi. Na ukifanikiwa katika hilo, tafadhali tuambie, sisi hatutozi fedha wala hatu nini. Just shukrani kama hii inakuwa ni kama it's like a pat on my back kwamba good job, good job. So let's keep moving. So thank you very much Bwana Sadati Ali kutoka Rukwa, pamoja sana. Comment hii nyingine kutoka kwenye somo linaitwa dawa ya kukata tamaa na kuanza kujiamini. Ambaye hajaliona somo hilo, baada ya video hii unaweza click hapo hivi, utapata list ya video zote ambazo leo tumeziongelea au tumechomoa hizi comments. Ezden, huyu anaitwa, huyu ni mtu ambaye hajajitambulisha, lakini nafikiri kuna kitu nilikuwa interested kwenye comment yake. Anasema, Ezden, mimi nataka nioe mwanamke wa pili. Mimi nataka nioe mwanamke wa pili. Je, nitakuwa niko sahihi au nitapotea kimafanikio? Naomba ushauri kabla sijachukua maamuzi. 2 days ago comment imeandikwa. Na mimi hatujachelewa, au sio? Nilichukua hii nikasema naweza nikasema kidogo. Kuoa mke wa pili mara nyingi inaweza hii kuwa, yani swala hili liko ndani ya muoaji mwenyewe, kwa sababu naamini yeye anajifahamu yeye mwenyewe. Naamini bila shaka utakuwa ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inaruhusu kuoa mpaka wanawake wanne, lakini kuna mazingira imeyatoa. Imesema oeni wawili, watatu mpaka wanne. Lakini ukishindwa kuwa mwadilifu, basi oa mmoja. Uadilifu ni katika namna nyingi sana, kwamba namna utawahudumia wake zako katika mambo yote, namna utawatimizia haja zao, shida zao, kila kitu, yani kwamba wao wanakuwa chini yako wewe, na wewe ndio unakuwa provider, main provider wa kila kitu kwa wanawake hao. Kwa hiyo usije ukawachukua ukawatesa. Ukiwa unaona kwamba vitu vimekaa sawa, unaweza piga kazi mzee, kila laheri. Sawa sawa? Naamini tumeelewana hapo. Haya. Kwa comment nyingine inatoka kwenye somo linaitwa mambo 10 ya kukujengea positive thinking. Click here to watch the video. Huyu anaitwa Mini Mohamed kutoka Kigoma. Napenda sana unavyotujenga na kupenda bro. Na mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nakupenda sana. Noelie, ushaambiwa na mwanaume anakupenda. It's a good thing, okay? Ila nafikiri sisi wa Afrika kama vile utamaduni hatujazoea, yani kuambia na mtu, unaweza kumwambia mwanao wa kiume nakupenda mwanangu. Unajua ndio anapambana kwa ajili yako wewe. Hata mimi nawapenda sana nyie, ndio maana nipo hapa nini naleta hivi vitu. Kwa hiyo Bwana Mohamed, bwana mimi nakupenda sana pia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nakupenda zaidi kwa hii hali ambayo yani umeonesha hapa. Amen, I feel this, you know what I'm saying? Yeah, so kila laheri ndugu yangu, endelea kujifunza kutoka kwetu. Na hiyo ilikuwa ndio comment yetu ya mwisho ambayo imemaliza na upendo mkubwa sana. So kumbuka kuziona video zote ambazo tumechomoa hizi comments. Of course, wakati mwingine somo mara nyingi sana huwa lipo kwenye marudio, kwamba the secret lies in repetition, kwamba siri siku zote ipo kwenye marudio. Unaporudia sio kwamba unapoteza muda, unaporudia kuna vitu utaviona ambavyo hukuviona mwanzo. Sawa sawa. So click here, unafikiri unaona kuna kidude kinaonesha kama kwenye kona hapa. Ukiklik hapa kwenye kona itakufungulia video zote ambazo, so tauti utaziona. Click yoyote ambayo itakuinterest, just watch the video. Acha comment yako pia, kitu kizuri sana. Success Path Network, each one teach one, na hii ni special episode 2 ya Each One Teach One. Nawashukuru sana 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 sana. Shukrani za dhati ziende kwa Bwana Noel ambaye anatengeneza video zetu vizuri sana, ana record na kuedit video zetu. I appreciate brother. Na pia nakushukuru sana wewe kwa kufuatilia na kujitoa na kuandika comment yako. Please do that, kwa sababu Kila wiki nakuwa napitia comment ikinigusa na screenshot inaiweka pembeni, tutaitumia na tukiongelea utaiona kwenye screen. So till next time, bye bye.